Endelea na kazi. Endelea na kazi. Kila mtu aendelee na kazi yake.
Hai, wanajua.
Hapa iko sawa.
Mchomo.
Endeleeni na kazi yenu tu.
Ruto bana.
Leo tunakupeleka Kieriko. Walai,
Tunaenda lunch na wewe. Nakubuyia lunch.
Hata hizi kumbuka tulikuwa
Leo huku ni mfuko yako, tunakupeleka Kieriko. Ni tano tena. Huyu ni tano.
Tena, Jalango.
Gosi. Mimi wa chuma. Mimi ni uliza swali. Mimi ni picture, hii ni beam. Hii ni slab, hii ni column, uliza swali. Ndio unajua.
So, niaje? Very good.
Moto moto.
So wewe ndio fundi wa
Kufunga chuma. Tunazungusha kabogoro. Inaitangwa kabogoro hiyo.
Kabogoro.
Kabogoro. Leta moja nionyeshe vile Kuna mtu ako na kabogoro tuonyeshe vile tunazungusha.
Kabogoro. Wapi?
Ndio hii kabogoro. Sasa mzae, hii kitu inaitagwa hivi.
Very good.
Unaona hivi? Alafu inakuja tena inainamishwa hivi. Alafu inafungwa hivi. Inaitagwa kabogoro ni hivyo.
Namna hiyo.
Namna hiyo tu.
Apige moja.
Ni kama 1 minute lakini sasa Leta mzee apige moja oya.
Weka waya mdosi apige moja.
Kabogoro ingine iko. Kuna kabogoro ingine. Leta kabogoro ingine.
Take space kiasi.
Nataka tufunge na
Ah, hivyo. Ah, hivyo sasa. Achilia, achilia hiyo.
Ah, wewe ni hustle lakini mtu. Unazungusha kama mwiko bwana. Unapika ugali Ruto bwana.
Gavana, gavana sasa.
Kuna waya.
Haya, fundisha gavana tena.
Hebu piga moja nicheki. Cheki. Shika na mimi, shika hivyo. Shika hivi, unda hivi, pea pea. Niundie. Unda hivyo.
Ni kali.
Unda hivi, hii ni serikali. Haya, ingiza kwa hii chuma hivi. Hivi ndani hivi. Umeshika poa. Unua hivi chuma na ifike mahali. Haya, ingiza hivi.
Haya, kunja. Rahisi.
Ulisema utatuletea
Kabisa. Tunapata certificate 113, lakini sasa we are working on 1,000. Wapi ile mtu ya Where is Njenga? Ama nani yule? Muya. So, you know they are asking about prior learning certificate. Unajua we promised them. I'm told that working with Shofco, we've done about 200 between here and Ruiru. So these guys are saying, we need to now scale it up.
Ndio hawa watu wakishamaliza wawe na certificate wanaweza kuendea site nyingine.
Hata hapa tunaona
Unajua kuna wengine wetu, kuna wengine wetu, ngojeni bana.
kuna wale walipewa.
Unajua kuna wengine wetu ambao walikuwa registered na kuna those people wenye wakuwa registered.
Yes.
So I'm requesting please warudi waturegister wengine.
Yes.
Lakini bado nakatwa, lakini reflect. Nakatwa pesa ni reflect.
Tunakatwa NHIF, NSSF, they are not.
Haifiki huko.
I will.
Haya, nitasukumana na hawa.
Ushuru na wewe ifike huko.
They do a very good job. Who's the other contractor who has been pushing this thing?
Mr. President, Mr. President, sana, Mr. President. Mr. President, tumebambika sana bana. Tumebambika kuona manzee. Long time sijakuona manzee, nakuonanga tu kwa TV, Mr. President. Wallahi nimeshukuru, nimefurahi, hata najua sasa venye nimekuona tu hivi. Mradi yangu wallahi President. Wallahi Mr. President imetii. Wallahi Mr. President usiniachilie hivyo. Mimi naitwa Moses Onzere. Natoka hapa nani? Mr. President, wallahi mimi nashukuru hii mradi lakini usiniache hivyo. Hapana Mr. President.
Hawezi tuacha hivyo.
Mimi naitwa Moses Onzere, namba yangu ya simu naweza kupea. Mr. President, connect bana. Bana Mr. President, waniacha hivyo bana. Eh? Bana, tafute bana mkubwa ni andika tu namba yangu bana.
Kazi tu.
Wa Lang'ata hamjambo? Lang'ata hamjambo? Basi kwanza asante sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana nyinyi watu wa Lang'ata, hasa vijana ambao mnafanya kazi katika mjengo huu. Mnajua nilikuwa pale kama mwaka mmoja uliopita, na mimi niliwaahidi wakati huo ya kwamba mbali na kujenga pale, pia tutaanzisha huu mradi hapa. Mimi nimekuja leo kuhakikisha kwamba hii mradi imeanza hapa, na kufikia hiyo wiki 2 tutakuwa tumeanzisha ingine ambayo inakuja hapa. Hapa tuko na nyumba 6,000 tunayojenga katika sehemu hii, na mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kazi hii ni ya vijana wa hapa Lang'ata na vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hii manyumba ambayo iko hapa, hii manyumba yote ni social housing, ni nyumba za wananchi. Hapa hiyo room ambayo itakuwa hapa, utapata nyumba unalipa shilingi 3,000 na hiyo nyumba mwisho inakuwa nyumba yako. Saa hizi hapa Kibera unalipa shilingi 3,500, nyumba ambayo ni ya mabati, haina choo, haina maji, na hiyo nyumba haiwezi kuwa yako hata ulipe miaka mia ngapi. Lakini hapa sasa tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000 hapa kwenu. Hapa tunaanzisha project kama hii mara mbili ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000, na tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze vile vile, ile nyumba ingine iko hapa, hiyo mahali kuna ekari 22,000. Pia na pale tumeweka enumerators, wana enumerate wale wanaishi pale, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mi nauliza nyinyi vijana wa hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa wacha niwaeleze, hapa nyumba iko nyumba ya shilingi 3,000, iko nyumba ya room mbili iko na 4,700, na iko nyumba room tatu pamoja na jikoni, pamoja na choo, pamoja na bafu, shilingi 6,200. Mimi nataka niwaambie, kupitia hii mpango ya affordable housing tutabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, saa hizi nyumba tunayojenga kama hii ni nyumba 110,000 tayari ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya. Awamu ya pili, Hapa Nairobi, mahali tumetoa wananchi pale mahali kulikuwa na mafuriko hivi karibuni, tunatangaza kandarasi ya nyumba 40,000 ya social housing. Ndio hawa watu ambao walitoka kwa ile mahali ya river tuwapatie makao vile vile, kwa sababu tuliwapatia pesa ya kuhama. Tayari katika hii mpango tuko na nyumba nusu milioni ambayo iko katika kila sehemu ya Kenya, na tunataka tuendelee na hii mpango kwa sababu hivi ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Watu wa Lang'ata, mnakubali tuendelee na hii mradi? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hii mradi, nione wale wanasema tuendelee. Basi hiyo ndio mpango. Hapa niko na gavana wetu Bwana Sakaja awasalimie.
Nimepeana instructions saa hizi, contractor anakuja kutengeneza hiyo borehole ile kwa hapa Undugu Grounds. Munipatie siku 7 tu, contractor atakuwa hapa kutengeneza hiyo maji ili maji mpate, sawa sawa. Haya, ya pili, mavijana mkiitiwa hii kazi yenye rais anasema, tafadhali mjitokeze kufanya hiyo kazi, sawa sawa, juu kazi ni kazi. Tumekubaliana. Ya mwisho, saa hizi rais, watoto wetu wanapata chakula kwa shule zao. Shule zetu zote sasa zimepata dishi na county, watoto 300,000 wanapata chakula kila siku, si ni fiti? So hiyo mambo ya maji, wangapi wanataka maji? Wangapi wanataka maji? Contractor anakuja, nimeagiza Nairobi Water. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Vijana hamjambo? Munauliza borehole. Halo, munauliza maji. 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 Maji, maji tutatengeneza. Munaelewa? Tutarudi tutengeneze maji. Vijana eh! Vijana.
Sasa Rais, watu hapa Undugu wanaomba kitu moja, hiyo borehole itengenezwe. Borehole ndio vijana wanapata maji wakileta hapa kwa site. Hiyo peke yake, hiyo mambo ya borehole Sakaja amesema atamaliza leo. Asante.
Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Passaris, mpigeni makofi jameni.
Asante sana. Tumekaribisha rais, kazi iendelee. Maji. I need water.
Asante.
Umesikia hiyo mambo ya maji?